Kijana mwenye matatizo ya akili Steve Olumbe amemvamia na kumkatakata kwa mapanga na shoka kisha kumuua bibi yake Priscilla Were mwenye umri wa miaka 70 katika tukio lililotokea Desemba 7 mwaka huu katika kijiji cha Ruga huko nchini Kenya. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, kijana huyo ambaye alikuwa akiishi na bibi yake huyo tangu akiwa mdogo baada ya mama yake mzazi kufariki, alifunga kwa ndani mlango wa chumba alichokuwa akiishi bibi yake kisha kumkata kwa panga, na alipodondoka chini ndipo alipommalizia kwa kumkata na shoka. Baada ya kufanya ukatili huo, kijana huyo alitoka na kufunga mlango kwa nje, lakini alipogundua kwamba mjukuu mwingine wa mwanamke huyo amegundua alichokifanya, alijaribu kumuua, lakini akafanikiwa kutoroka na kwenda kutoa taarifa kwa majirani. Kamanda wa polisi kaunti ya Homabay Esther Seronei amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kwamba baada ya kufanya ukatili huo, kijana huyo alienda kwenye zizi la mifugo na kuwaua ng'ombe watatu, mbuzi watano na kumjeruhi punda mmoja, kisha alijaribu kutoroka.
Hapa Homabay tulipata ujumbe kutoka mwananchi, akatuelezea kwamba kuna kisa ya mauaji pale Ruga Village hapa Rujo sub-location. Polisi walikimbia pale na wakapata kuna mama mmoja amefariki na alikuwa anavuja damu. Huyu mama anaonekana kama mama mwenye miaka 68, na ripoti ambayo wananchi walipeana pale walisema kwamba mama ameuawa na mjukuu wake. Polisi waliendelea na uchunguzi na wakapata kwamba kijana ambaye ni mjukuu wa huyu mama ambaye ni wa miaka 24 ameshikwa na wananchi na ndipo akashikwa tena na polisi. Saizi tunapoongea ako kwa kituo cha polisi cha Homabay na mwili wa mama imepelekwa Homabay mochari.
Akiwa njiani kutoroka, kijana huyo alitiliwa mashaka na maafisa usalama walioshangazwa na jinsi nguo zake zilivyokuwa zimeloa kwa damu, wakaanza kumfuatilia na kwa msaada wa madereva bodaboda katika kituo cha mabasi cha Homabay walifanikiwa kumkamata na kumfikisha katika kituo cha polisi ambako anaendelea kushikiliwa huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Aidha, inazidi kuelezwa kuwa kijana huyo mbali na kuwa na matatizo ya akili, alikuwa pia na ugonjwa wa kifafa ambao bibi yake huyo ndiye aliyekuwa akimsaidia kufuata dawa hospitali mara kwa mara. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.